Julai mwaka wa 2024. Mahali popote ambapo ulipo, hujambo na karibu katika taarifa zetu za Undugu Matukio. Mimi ni Victor Kayanda na mfasiri katika lugha ya ishara ni Priscilla Mwangi. Tuanze na vidokezo. Wakfu wa Ford Foundation wapinga madai ya kufadhili maandamano nchini. Mashirika yasiyo ya kiserikali yalalama kutokana na vitisho wanavyopokea wakidaiwa kufadhili maandamano.
Furthermore, civil society organizations have continued to amplify advocacy on the human rights and governance concerns presented by Kenyans.
Naibu Rais Rigathi Gachagua asema kuwa wameyasikia matakwa ya vijana wa Gen Z na wako tayari kuyashughulikia.
Lakini sasa mkitoka wakora wana hijack mambo yenu.
Na tutakujuza kuhusu familia moja eneo la Malindi wanavyoendelea kulilia haki baada ya mwanao kutekwa nyara.
Ambayo inaendelea, lakini mnamtafuta. Simu kama kuna kitu mnataka simseme. Mimi nalia, nalia, nataka mtoto wangu Mae atoke kama leo amtoe.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Kumbuka taarifa hizi pia unazipokea mbashara katika mtandao wetu wa Facebook tukipatikana kama @UnduguTV Kenya, na pia nakupa fursa nyingine ya kusema nasi kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782 705 705, nami nitakuwa nasoma jumbe zako kadri muda unavyosonga. Tuanze na taarifa yetu kuu siku hii ya leo. Wakfu wa Ford Foundation umetoa majibu kwa serikali ya kitaifa kutokana na maswali yaliyokuwa yameibuka kuhusu ufadhili wao wa shilingi milioni 7 na milioni 752 kwa mashirika 16 yasiyo ya kiserikali nchini. Viongozi wa wakfu huo wamesema kuwa misaada ambayo wanatoa yako wazi katika tovuti yao mtandaoni. Aidha, wameweka wazi kuunga mkono azma ya Wakenya kuandamana kwa amani, huku wakipinga uwezekano wowote wa kuchochea vurugu, chuki na pia kuhatarisha usalama wa taifa. Mwanahabari wetu Fredrick Wambua huyu hapa na taarifa kamili.
Misururu ya maandamano ya kihistoria nchini Kenya majuma manne yaliyopita yakiendelea kuibua maswali tata ya ni nani anayewafadhili waandamanaji. Serikali ya Kenya imeendelea kushikilia msimamo kwamba wakfu wa Ford Foundation umehusika pakubwa kufadhili maandamano yaliyoshuhudiwa nchini, matamshi ambayo yaliibuliwa na Rais William Ruto wiki jana.
Shame on them because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani?
Viongozi wa wakfu huu wakitoa majibu yake kwa serikali kuu wakisema kuwa wameweka wazi msaada na ufadhili wowote wanaotoa kwa mashirika na hata serikali za kitaifa kupitia tovuti zao. Aidha, wamebaini kuwa malengo yao ni kuboresha taifa la Kenya, japo wanapinga matamshi yanayochochea chuki, vurugu au kuzorotesha usalama wa kitaifa, ingawa wanaunga mkono haki ya wananchi kuandamana kwa amani. Majibizano haya yanatokea wakati ambao serikali kuu imepata msukumo mkubwa wa kuboresha uongozi wao na pia kuwajibikia wananchi ipasavyo.
We want kitu ya kwanza, Ruto must go. That is the one because he has failed to give us accountability.
Also reject the expenditure of the government. The government is putting us in debts which we cannot accept.
Ushuru tunatozwa, it's already too much for us.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Mashirika yasiyo ya kiserikali yametofautiana na madai kuwa wamekuwa wakifadhili maandamano dhidi ya serikali nchini. Aidha, mashirika hayo yamesikitika kutokana na madai kuwa baadhi yao na vile vile wafadhili wao wamekuwa wakipokea vitisho kutoka kwa serikali. Hata hivyo, wameahidi kuendelea kutetea haki za Wakenya na kuitaka serikali kuwapa nafasi ya kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
We unequivocally condemn any unlawful acts during protests. The allegations that civil society organizations are complicit in promoting illegal activities undermines the invaluable work that they have done to strengthen our society and is aimed at tarnishing the perception of civil society to the citizenry we serve. In recent months, civil society organizations have risen to initiate rapid response interventions to meet the pressing and overwhelming needs and concerns of Kenyans who have been affected by the crisis through the provision of legal aid for those arrested or abducted, medical assistance for those injured, and psychosocial support for individuals and families affected. Furthermore, civil society organizations have continued to amplify advocacy on the human rights and governance concerns presented by Kenyans. These actions, which civil society organizations have championed over a long period, should not be misconstrued as support for the acts of lawlessness and violence meted against Kenyans, and which civil society organizations have consistently called out all through the protests.
We are alarmed by the unprecedented violent crackdowns, abductions and disappearance of Kenyans who have expressed concern over the state of governance and human rights in Kenya. We see the intimidation of civil society organizations as an extension of ongoing general repression against civic space and human rights defenders. In recent weeks, prominent human rights organizations in the country have been subjected to an increase in acts of intimidation, harassment, and threats by the authorities, as well as threats against partners that fund their human rights work. We call upon the government and all stakeholders to protect the Kenyan civic space. CSOs must be allowed to operate without undue interference or baseless accusations.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka vijana wa kizazi cha Gen Z kutokubali wahalifu kuingilia maandamano yao yaliyokuwa ya amani, akiarifu vijana hao kuwa serikali imesikia na itashughulikia matakwa yao kikamilifu. Gachagua aidha amewataka viongozi wa kisiasa kuendelea kuwasikiza ama kuendelea kusikiza sauti za Wakenya na wasije wakakubali kujificha. Mwanahabari wetu Mary Kyalo huyu hapa na taarifa hiyo.
Akizungumza katika kanisa la Pefa kaunti ya Kirinyaga wakati wa kutawazwa kwa Askofu Samuel Karimi, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa serikali imesikiza matakwa ya vijana wa Gen Z na ipo mbioni kutekeleza mambo hayo. Aidha, ametoa wito kwa Gen Z kutokubali wahalifu kuingilia kati na kuharibu maandamano yaliyokuwa ya amani.
My sons and daughters, we have heard you. You have spoken clearly. What you have said needs no full stop or comma. It's clear. Lakini sasa mkitoka, wakora wana hijack mambo yenu. Wezi wanaanza kuiba mali ya watu, si ndio? So we want to ask the Gen Z, you have spoken, we have heard you. Please don't allow your protest to be hijacked by criminals, people with criminal intent.
Naibu Rais aidha amewahimiza viongozi kuwasikiza wananchi kuhusu matakwa yao na kuwashughulikia kulingana na kile wanachokitaka.
Viongozi mkae karibu na wananchi. Wewe kama hapana iko pahali wananchi wako, wewe uko wapi? Si wewe ni mtu ya kuandikwa? Matajiri ya kuandika wewe si ni hao wananchi? Nataka kuambia viongozi wetu mkae karibu na wananchi na muwasikize na muheshimu maono yao. Mkisikia wakisema hii barabara hapana, wachana naye.
Kwa upande wake, seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa akizungumzia swala la kuteuliwa kwa mawaziri wapya, amesema kuwa wakati wa kupigwa msasa kwa mawaziri ni sharti kwanza Wakenya wasikizwe.
Jukumu ya wabunge wakipitisha yeyote yule waziri wasikize raia kwanza. Si mambo ndio hayo? Raia wakisema hivi, Msitake tuende maneno ya reject finance bill. Msiseme tuseme reject sijui what. Wakisema reject hiyo mna reject. Si ndio? Wakisema waziri huyo reject, wewe una reject na tunasonga mbele.
Katika suala la kukabiliana na vita dhidi ya pombe haramu, Gachagua ameshikilia kuwa hamna atakayesimamisha vita hivyo.
President and I are clear ya kwamba hii vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya lazima iendelee, ndio tuchunge watoto wetu na tuwatayarishe kesho yao.
Na wakati haya yakijiri, mtazamaji, Wakenya wameendelea kupinga uteuzi uliofanywa na Rais William Ruto katika baraza jipya la mawaziri. Hapo jana Rais Ruto alipendekeza majina 11, sita yakiwa ni ya mawaziri waliotimuliwa takriban wiki moja iliyopita. Sasa Wakenya wanasema rais amefeli katika kubuni baraza la mawaziri lenye watu walio na maadili mema, tajriba na maarifa katika wizara husika.
Ministry of Interior National Administration, Professor Kithure Kindiki. Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development, Alice Wahome.
Baada ya Rais William Ruto kuwarejesha mawaziri sita waliotimuliwa katika baraza jipya la mawaziri, baadhi ya Wakenya wamejitokeza na kuonyesha kutoridhishwa na hatua hiyo.
Nyani ni wale wale, kwa sababu the president actually, kama angekuwa anatumia mawazo ambayo iko very free, hangerudisha more than three people kwa ile cabinet ya zamani.
Baadhi ya vijana sasa wakimtaka Rais Ruto kujumuisha baadhi yao katika baraza lake la mawaziri, wakisema kwa muda vijana wametengwa katika nafasi muhimu serikalini na wakati umefika wao pia kuwa katika meza ya kufanya maamuzi ya kitaifa.
Kama Gen Z tumekataa kabisa, hatutaki wasee kwa cabinet. Au wasee wamewekwa waondolewe na Gen Z iwekwe. Gen Z siku hizi ndio wanaongoza. The government belongs to the Gen Z. Sisi ndio tuko na power.
Kati ya mawaziri 11 waliopendekezwa na Rais Ruto hapo jana, amewarejesha wandani wake sita wakiwemo Profesa Kithure Kindiki ambaye amerejea katika Wizara ya Usalama wa Ndani, Aden Duale akirejea kama waziri mteule wa ulinzi, naye Alice Wahome akirejea katika Wizara ya Ardhi. Na japo walioteuliwa wameanza kusherehekea uteuzi huo, huenda ikawa mapema kufurahia, kwani majina yao yanatarajiwa kuwasilishwa bungeni, kupigwa msasa na kupitishwa au kuangushwa.
I'm most grateful for the re-nomination or a second nomination to the position of Cabinet Secretary, Lands, Public Works, Housing and Urban Development. I want to take this opportunity to thank God for this second opportunity to serve the country. And then secondly, thank the President, His Excellency the President of the Republic of Kenya.
Hata hivyo, makundi ya kijamii na vijana wamepinga majina hayo wakisema mapambano bado yanaendelea. Katika mtandao wa X, vijana wameendelea kuhamasisha wenzao kurejea kwenye maandamano siku ya Jumanne, kushinikiza uwajibikaji pamoja na kupinga uteuzi huo.
So we hope that they will announce that government of national unity as they think. That will help us to mobilize on the streets on Tuesday.
Na huku rais anaposubiriwa kufanya uteuzi katika wizara zilizosalia, macho yote sasa yanaelekezwa katika bunge la kitaifa kuona iwapo wabunge wataidhinisha mawaziri hao kwa kuzingatia maoni ya Wakenya ama misimamo ya vyama vya kisiasa. Naam, na taarifa hiyo mtazamaji, ndiyo inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi, ila nakusihi usiondoke, kwa kuwa tukirejea tutakuwa tunakueleza jinsi kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka anaendelea kutetewa na viongozi kutoka eneo la Ukambani na hususan viongozi wa chama hicho cha Wiper. Usiende ama salia papo hapo ulipo.
Kama.
Kanisa sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku, hapana. Wako na maisha ya kuishi hapa duniani, lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupasha. Kiongozi ama viongozi wa chama cha Wiper kutoka kaunti ya Mombasa wamesema kuwa hawatakubali kinara wao ama kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka kukosewa heshima na kudharauliwa na viongozi wa chama cha ODM. Na kutoka kaunti zote za Ukambani, vijana wanaounga mkono kinara huyo wa Wiper wamemtaka kiongozi wa ODM Raila Odinga kumwomba msamaha Musyoka na Wakenya kwa ujumla. Haya yanajiri wakati ambapo katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala amemuhimiza Kalonzo Musyoka kujiunga na viongozi wengine nchini kwa ukombozi wa taifa. Mwanahabari wetu Alice Muthuki na taarifa hiyo.
Siku chache tu baada ya mkutano wa kinara wa Wiper kuvurugwa na wahuni dakika chache baada ya kiongozi wa ODM kuondoka kwenye mkutano huo, viongozi wa chama cha Wiper kutoka kaunti ya Mombasa wamesema kuwa hawatakubali kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kukosewa heshima na kudharauliwa na viongozi wa ODM, huku wakisifu hatua ya Kalonzo Musyoka ya kukataa kujiunga na mazungumzo ya serikali.
Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa kuamua kwamba hatajiunga na mazungumzo ya serikali, kwa sababu kwanza tukisema tunaingia kwa serikali, wale watoto wetu ambao waliuawa watapata haki vipi? Akijiunga kwa serikali, wale watu ambao tayari wamekuwa abducted watapata haki yao vipi? Akijiunga kwa serikali, haki ya hawa vijana ambao tunaona wanaongea, wanazungumza mambo ambayo ni haki ya kila Mkenya yatafuatiliwa namna gani? Kwa hivyo sisi tumeshaamua kama chama na tumezungumza na tunampa support mheshimiwa wetu Kalonzo Musyoka kwamba hakuna kusikizana na serikali. Tumeshaamua kwamba wacha hata kama hawa wanasiasa watakuwa kando na sisi, bora tuwe na wananchi. That is our key thing.
Viongozi wa vijana wa chama cha Wiper kutoka kaunti zote za Ukambani kwa upande wao wamekashifu vikali tendo la wahuni kuvuruga mkutano wa kinara wa chama cha Wiper. Viongozi hao wakitoa onyo kali kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na kumtaka kuomba msamaha kwa Kalonzo Musyoka na Wakenya kwa jumla.
And we have come here to strongly condemn the heinous and barbaric act by the ODM brigade on the behavior of disrupting a peaceful presser by the sixth president of the Republic of Kenya, Stephen Kalonzo Musyoka. We want to send a stern warning to one Raila Amolo Odinga and his ODM brigade that we are demanding for a written formal apology to Stephen Kalonzo Musyoka and Kenyans at large.
Katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala akimrai Kalonzo Musyoka kujiunga na viongozi wengine nchini kwa ukombozi wa taifa.
Ningependa kuomba kiongozi wa Wiper ambaye ni Kalonzo Musyoka afanye kitendo cha uzalendo na ajiunge na viongozi wengine kuhakikisha kwamba tumeokoa Kenya yetu. Rais William Ruto ameweza onyesha ishara ya kutaka kuweka Kenya pamoja. Itakuwa makosa sana kama kiongozi wa hadhi ya Kalonzo Musyoka atajiunga na wale Ambao wanataka nchi yetu ichomeke na isiwe na utangamano.
Semi hizi zinajitokeza wakati ambao bonde katika muungano wa Azimio unaendelea kudhihirika. Alice Muthoki, Undugu TV.
Shirika la Coast Civil Society Network limekashifu vitendo vya maafisa wa polisi vya kuwadhulumu wanahabari wanaporipoti kuhusu maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika nchini, wakidai kuwa ni kinyume cha sheria iliyoorodheshwa kwenye katiba. Aidha, idara ya polisi imetakiwa kuhakikisha kuwa walioathirika wanapata haki na wote waliohusika kwenye dhuluma hizi wanachukuliwa hatua kali za kisheria. Na jinsi Masi Sami anavyoripoti, serikali imehimizwa kuipa vyombo vya habari fursa ya kutekeleza majukumu yao.
Kufuatia visa vya wanahabari kudhulumiwa na maafisa wa polisi kwenye maandamano, sasa shirika la Coast Civil Society Network for Human Rights wamekashifu vitendo hivi vya maafisa hawa kuwashambulia waandishi wa habari ambavyo ni kinyume na haki na uhuru wa wanahabari nchini kama ilivyoorodheshwa kwenye katiba.
We affirm the fundamental place of freedoms of association, assembly, protest, media, expression, and condemn police violations against journalists and media houses. We call for accountability on transgressions meted against the media and demonstrators. And we wish to emphasize that journalists have self-regulating mechanisms, and they have been applying those mechanisms to the best of our knowledge, and therefore any attempts to interfere with media freedom and media operations is something that we highly condemn.
Wamesisitiza kuwa Kenya ni nchi ya kidemokrasia, hivyo kila mtu ana uhuru wa habari na kujieleza, huku wakiitaka idara ya polisi kuwachukulia hatua za kisheria wote waliohusika na dhuluma za wanahabari 6 katika eneo la Pwani.
We also condemn the heavy-handedness of the police nationally and also at the coast. At the coast, we have recorded 6 cases of abductions and attempted abductions. We urge the National Police Service to ensure that no acts of criminality are conducted and safeguard the rights of the demonstrators.
Sasa wameitaka serikali kuwapa wanahabari fursa ya kufanya kazi yao bila kuwakandamiza.
It is important that we give the media an opportunity to do their work. Without the media, so many deaths would have occurred. We wouldn't know what is happening in Kenya. This is not the time when we had one media house in Kenya. All the media houses must be given an opportunity, and there is no threat that should be targeted to any person or institution in the media. The media has been self-regulating, and they have done a good job at that. We must let professional bodies self-regulate. We commend the courts for standing with the media and areas and aspects of the law.
Masi Sami, Undugu TV.
Tuelekee ukanda wa Pwani. Familia ya mfanyabiashara Karisa Mae bado inalilia haki baada ya kumsaka jamaa yao pasi na mafanikio, wakisikitika kuwa wamemtafuta hadi kwenye vituo vyote vya polisi katika eneo la Malindi pamoja na makafani ya eneo hilo bila mafanikio ya kumpata. Karisa anadaiwa kutekwa nyara na watu wanaodaiwa kuwa ni maafisa wa polisi. Carol Mwema huyu hapa na taarifa hiyo.
Visa vya kutekwa nyara zinapozidi kuongezeka nchini, familia moja katika kaunti ya Malindi inadai haki baada ya juhudi zao za kumtafuta ndugu yao kugonga mwamba. Karisa Mae anaaminika alitekwa nyara na maafisa wa polisi siku ya Jumatatu.
Nalia mtoto wangu Mae amechukuliwa kiunyama, kesi iko kotini. Mtoto wangu ametafutwa hapo kotini. Tutekeze koti sisi, tuingie kotini, tutafutwe kotini sisi, mtoto wangu atafutwe kotini. Tumetoka, mtoto wangu anatafutwa, kesi inaendelea pale mbele, gari kusimama, gari tatu. Tumetoka kotini saa hii, atafuta Mae, atakanuliwa mtoto wangu mwingine na mimi mwenyewe atafuta Mae. Nyumbani tumelala, watu wanakuja Wanasimama kwa milango huko nyuma barabarani, atafuta mama mpiga risasi. Kwani ni shida gani? Nataka mtoto wangu tena haraka. Wamechukuliwa ni wale wale. Amechukuliwa ni hao hao watu wako walikuwa wanamtafuta. Kesi ambayo inaendelea lakini mnamtafuta. Simu kama kuna kitu mnataka simseme. Mimi nalia, nalia, nataka mtoto wangu Mae atoke kama leo amtoe.
Familia hiyo inaomba serikali ya kitaifa imsaidie kumpata alipo. Awali Karisa alikuwa amekamatwa kwa madai ya wizi na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 ya pesa taslimu.
Tunataka ndugu yetu amlete wenye kesi. Kama kuna kesi iendelee kotini, kama kumshika wampeleke rumande, tumjue yuko wapi. Toka Jumatatu mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi, hatujui. Tunaomba serikali, tunaomba sikieni sauti yetu, tunalia watu wa Malindi. Ndugu yetu amenyanyaswa, ndugu yetu amenyanyaswa, tumemtegemea yeye. Kwa hivyo tunaomba serikali, serikali tusikie sauti yetu. Tunalia watu wa Malindi, tunaomba ndugu yetu atokee.
Wakili wa familia hii sasa anataka uchunguzi kufanyika baada ya kuripoti kisa hicho kwa maafisa wa polisi.
The family came to me, but as a lawyer there is nothing much I can do until I get instructions. So from that day, I advised them to make a report with the police station, which has been made. I accompanied them. We have talked to the OCPD, we have talked to the DCIO. The matter is before the OCS, and I believe that investigations will be carried out. So up to now, as we speak, we do not know where Mr. Mae is, and we do not know what has happened to him.
Caroline Moema, Undugu TV.
Kutoka kaunti ya Kilifi sasa hebu tuelekee kaunti ya Kakamega na sherehe ya mwisho ya kusherekea maisha ya aliyekuwa jaji wa mahakama kuu David Majanja imefanyika leo hii katika kaunti hiyo. Katika hafla hiyo, baadhi ya viongozi na majaji waliofanya kazi na Jaji Majanja wamemsifia kama jaji aliyekuwa mkakamavu kazini. Familia na marafiki wakimuomboleza kama aliyekuwa mkarimu na nguzo kuu katika familia yake. Mwanahabari wetu Immaculate Karemi huyu hapa na taarifa hiyo.
Ni hafla ya mazishi ya aliyekuwa jaji wa mahakama kuu David Majanja. Familia na marafiki wakimwomboleza kama aliyekuwa mcheshi na mwenye ukarimu wa hali ya juu. Baba yake akibaini kuwa yeye ndiye aliyekuwa nguzo ya familia yake, kwani aliwasaidia katika mambo mbalimbali alipohitajika.
Even at the young age, he was inquisitive. He had all the qualities of a wonderful child. We've lost real support of a son, brilliant, helpful, kind, not only to us, but also to the other sisters and brothers.
And he just continually to pour his affection and hugs and support for my family in London. I'm going to miss David very much. And coming to this event and also in Nairobi has shown me that he touched the lives of many. He helped those in need, and he did it so quietly.
Viongozi mbalimbali na waliofanya kazi naye wakisikitika kwa pengo aliloacha jaji huyo, wamemwomboleza kama aliyekuwa mwema na aliyemakinika katika utendakazi wake, huku wakiwahimiza wengine kuendeleza kazi aliyoiacha kwa njia inayofaa. Aidha, wamewapa pole familia yake Jaji David Majanja na kuwahimiza kuzidi kukumbuka siku njema walizofanikiwa kuishi na mwenda zake.
And with seemingly boundless energy and enthusiasm. He rarely said no to a request for assistance, but if he declined, he did so with grace, as was consistent with his noble character.
And I'm grateful for the comfort of his genuine friendship and support. Judge was a great man. Judge was a mentor. We will miss him. We will miss his contribution to the judiciary, his contribution in the commission.
Hotuba ya Jaji Mkuu wa Kenya Lady Justice Martha Koome ikisomwa na Jaji William Ouko. Koome amemwomboleza kama aliyekuwa mwenye bidii katika utendakazi wake, akibaini kuwa Majanja alihakikisha kuwa anatoa hukumu yake kwa wakati na kuwa alikuwa miongoni mwa majaji waliotoa hukumu nyingi zaidi miongoni mwa mambo mengine.
He constantly delivered judgments on time and And was frequently among the judges with the highest number of judgments delivered in the judiciary. At the JSC, he played a pivotal role in developing various policies and programs. He was compassionately committed to institution building initiatives aimed at making both the JSC and the judiciary efficient.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Tumalizie kaunti ya Siaya, mtazamaji. Gavana wa kaunti hiyo James Orengo ameagiza wauguzi wa kaunti hiyo kulipwa zaidi ya shilingi milioni 9.8 ambazo wamekuwa wakidai serikali ya kaunti ya Siaya kwa muda wa miaka 3. Akizungumza na wauguzi hao katika afisi kuu za kaunti hiyo, Gavana Orengo amesema fedha hizo zilipaniwa kulipwa wauguzi hao zilikuwa zimetengwa na uchunguzi utafanywa ili kubaini ni nini haswa kilichotokea. Awali wauguzi hao walikuwa wameandaa maandamano kushinikiza serikali ya kaunti ya Siaya kuwalipa mishahara yao. Isaac Musyoka huyu hapa na taarifa hiyo.
Wauguzi katika kaunti ya Siaya wameandaa maandamano ili kushinikiza serikali ya kaunti hii kutoa mishahara ya kazi waliofanya miaka 3 iliyopita. Akizungumza na wauguzi hao katika afisi kuu za kaunti hiyo, Gavana wa Siaya James Orengo ameagiza wauguzi hao kulipwa zaidi ya shilingi milioni 9.8 ambazo wamekuwa wakidai serikali ya Siaya kwa muda wa miaka 3.
On the issue of your money, I want it to be paid today. Today. Nataka ni watu wawili waende na director yangu ya finance kuanza hiyo kazi sahihi.
Gavana Orengo akisema utaratibu wa kurudi kazini ulitiwa saini na mahakama ya leba na hakuna sababu yoyote ya kuchelewesha kuwalipa wauguzi hao mishahara yao kwa kazi waliofanya mwaka wa 2021.
Hii kitu it is from 2021 na ni hela zenyu, and then there is also a court order, na court order ni court order. When you have somebody working for any organization, you cannot work without pay. You cannot work without pay.
I know in the mind of nurses, we have had a lot of patience, and I think what nurses who are seated here would like to hear is that we are implementing today.
Gavana Orengo akisema pesa zilizopaniwa kuwalipa wauguzi hawa zilikuwa zimetengwa, akisema uchunguzi utafanywa ili kubaini nini hasa kilichotokea na pia kukomesha ufisadi katika kaunti hiyo.
Ya pili, kwa hiyo maneno hii ya malipo, unajua kitu ya kushangaza ni kwamba hiyo hela si hela ambapo haikuwaiko. The money was there from 2021. So in the name of accountability, lazima we must determine where your money went. Tukitaka kukomesha mambo kama hayo, lazima tujue ilikuwa ni nini imetokea. Ikafanya miaka 2, si karibu miaka 3. Hiyo lazima tupate majibu.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na mtazamaji, na kufikia hapo ndipo nahitimisha taarifa zetu kwa siku hii ya leo, lakini kwa haraka hebu nipitie baadhi ya jumbe ambazo umeweza kutuma. Namuona ni jukumu la wabunge wapitishe mawaziri wasikize raia kwanza. Kindiki Duale hao waende nyumbani. Ni Enoch Ombati kutoka Mathare North Area 4 nikiwa na Celestine Kemunto. Mwingine hapa anasema ni Ben Kipsbet akiwa Narok anatazama taarifa, na vile vile Robert Mutisia anatazama akiwa kaunti 001 kaunti ya Mombasa. Ni hayo tu mtazamaji tuliyoweza kukuandalia siku hii ya leo. Nasema shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu. Tufanye hivyo hiyo kesho sana wakati kama huu. Mimi ni Victor Kayanda, naye mfasiri katika lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi. Kwaheri kwa sasa.